Hey maizangu, hope you're well. Na unajua kuna wakati ambako Mungu anaweza akakujaribu imani yako, na unapojaribiwa imani yako wewe unafanyaje? Unakimbilia wapi? Leo tumzungumzie Abraham ambaye anaitwa ni baba wa imani, na ni kwa nini anaitwa baba wa imani. Utapata stori hii kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo sura 22. Sasa Abraham na Sara waliishi miaka mingi bila mtoto. Abrahamu alivyokuwa na miaka 100 na Sara miaka 90, Mungu aliwapa mtoto ambaye alimuita Isaka, katika nyakati ambayo kwa hali ya kibinadamu isingewezekana. Kwa hiyo siku moja Mungu akamtokea Abraham akamwambia, ninataka unitolee sadaka ya mtoto wako wa pekee umpendaye Isaka. Ondoka uende katika nchi ya Moria na nitakuonyesha mahali ambapo utamtoa sadaka. Abraham achukua vijana wawili ambao ni watumishi wake, punda, kuni pamoja na Isaka. Wakaondoka kuelekea huko kwenye nchi ya Moria. Walipokuwa wanakaribia sehemu ambako Mungu alimuonyesha, akawaambia wale vijana wawili, subirini hapa na mwanapunda, mimi na kijana tutapanda kule juu twende tukamwabudu Mungu. Kwa hiyo akachukua zile kuni akamtwika mwanaye, wakaondoka hao kuelekea kule milimani. Isaka alimuuliza babake, mbona kama tuna kuni lakini hatuna mwanakondoo tunaenda kumchinja? Babake akamwambia Mungu atatupa hiyo sadaka ambayo tutaenda kuichinja. Basi hao wakaelekea mpaka sehemu ya kumtoa sadaka. Alipofika akamfunga mwanaye mikono na miguu, akamweka juu ya zile kuni, na tayari alinyoosha mkono ili aweze kumuua amtoe sadaka. Malaika ndipo alipomuita Abraham, Abraham, stop! Usimchinje mtoto wala kumdhuru kitu chochote. Mungu ameona imani yako. Tazama pembeni yako kuna mwanakondoo, huyo ndo mtoe sadaka. Alivyoinua macho yake akamwona kondoo dume amefungwa sehemu, amenaswa na pembe, kwa akamchukua, wakamchinja, akamtolea sadaka. Mungu hakuishia hapo, akamwambia nimeona imani yako na upendo wako kwangu, kwa hiyo nitafanya uzao wako umultiply kama nyota za angani ama mchanga wa pwani. Sasa nikuulize, kuna nyakati nyingi sana ambako Mungu anaweza akakujaribu imani yako. Anakupa labda vitu vizuri, anakupa maisha mazuri, anakupa biashara nzuri, anakufaulisha shuleni, lakini mara moja tu unaanza kuona biashara yako haiendi vizuri. Badala ya kushikamana na Mungu unaenda kwa sangoma. Unasahau amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Kidogo tu umeshekiwa kidogo, umekimbia, poteza imani. Labda saa nyingine unaweza kusema mi hata siwezi kusali, hata simwamini tena huyu Mungu kama yupo. Kujaribiwa imani yako, ndo wakati wa kushikamana zaidi na Mungu, ndo wakati wa kumwonyesha Mungu kwamba bila wewe mi sitoboi, yani come rain come shine, Mungu wewe tu ndio uliobaki. Na nyakati hizo ndo Mungu anaona kwamba huyu mwanangu mimi ndo kimbilio lake na tegemezi lake, na anakufungulia milango labda mikubwa kuliko hiyo. Kwa hiyo nikusihi mai wangu, nyakati ngumu unazopitia, sehemu ngumu unayopitia, mahali pagumu unakopitia, sometimes ni Mungu anataka uwe na imani kuu zaidi. Kwa hiyo shikilia hapo hapo, mwamini Mungu, everything will be alright. Ninakupenda, happy Sunday and bye dear.